Tochi.
Tayari.
Utagoji na ndugu yangu hapa.
Tayari.
Ndugu yangu.
Tuko na Shabani Mpira Pesa, mmoja ya viongozi wa tawi la Mpira Pesa Mpira Mane. Bana vipi?
Poa kabisa, niko poa sana.
Mmeingia leo, mechi ilikuwa leo na ushindi.
Nimechelewa kufika, nimeingia leo majira saa 6, lakini nadhani kuja kwangu kumefanyikisha jambo fulani, tumepata pointi 3, nashukuru Mungu.
Vipi, umejisikiaje? Umesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, lakini mmeondoka na ushindi na furaha, alama 3 mkononi.
Nimefurahi hata kama maumivu.
Maumivu kivipi?
Kwa sababu Mbeya kuna kama kilomita 850. Sasa unapokuja sehemu zenye kilomita 850 usije ovyo tu ile kiovyo ovyo, lazima uje wakati umejipanga. Kwa hiyo nashukuru Mungu, dua ambazo wana Simba wengine wa Mbeya na sisi wengine ambazo tumeweza kuzifanya zimefanyikiwa, tumepata pointi 3, na niwapongeze wana Mbeya kwa sababu nadhani Prison mara ya mwisho tulimfunga goli la John Bocco muda mrefu sana. Misimu zaidi ni mitatu nadhani, mitatu minne. Kwa hiyo nadhani leo tumepata pointi 3, nimefurahi yani kibinafsi nimefurahi na wana Mbeya wamefurahi na meneja nani Patrick Lemam, lakini benchi letu halijatimia. Benchi letu lazima litimie. Sisi klabu yetu ni kubwa Afrika, hamna mtu asiyojua. Klabu yetu inazungumziwa. Sasa ukubwa lazima tuoneshe ukubwa wetu, lakini benchi letu inaonekana bado halijakuwa vizuri, alafu na mashindano makubwa. Leo swala la kushinda goli moja sisi kwenye mechi ya Tanzania Prison sio kitu cha ajabu kwetu, kwa sababu sisi klabu yetu ni kubwa na tunajua kitu gani tunafanya. Kwa hiyo mimi ninachowaomba viongozi wangu watulie, wakae chini, watafute. Kuna wengine wametoka Malawi, wameunganishwa, wameshinda kwenda kuona familia zao, wameshinda kufanya mipango yao. Mwisho wa siku wamekuja hapa kwa pao support. Kwa hiyo kama yeye kama senior na ni mkongwe kwenye timu yetu, lazima awape hamasa na lazima apambane. Kama leo nimeona ile goli kapambana, nampongeza, big up sana kwake. Yuko safi sana na mtufanyia kitu klabu ya Simba na mheshimu, lakini waga saa nyingine nashukizwa tu na mambo yake madogo madogo. Sababu mimi mkweli, lazima niseme kweli. Yeye na ndio ingebidi awe senior kuibeba timu kama Cristiano Ronaldo kasimamia mechi ya pili, mechi ya kimataifa na hii ya ligi kafanya vizuri. Nampongeza kwa hapo kwa sababu tumepata pointi kwenye mechi ya kwanza ya kimataifa ugenini, na tumekuja ugenini tena kwenye ligi tupata pointi 3. Lazima nimpe maksi zake, kaifanya vizuri na bado azidi kuendelea kupambania Simba sababu Simba sio kwa mpango matokeo, lakini na wachezaji wetu nao wajitambue, lazima wapambane, wajue kwamba tunatetea nchi, tunatetea Simba Sports Club sisi na ndoa zawa. Wakonda kwenda kupongeza. Kwa hiyo na wao lazima walitambue hili. Nampongeza Mgunda.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.